Hello viewers, welcome, welcome, karibuni tena jamani, wapenzi wa Mulap Farm, wafugaji wenzetu. Ya tuko shambani, tuko na director mwenzangu, tunapita kuangalia tu shamba yakoje. Kwa hatuna specific, hatuna kitu kama darasa la kufundisha, ila tunawaonesha tu routine, vitu ambavyo tunaviangalia shambani. Huyu ni dume, huyu ni dume ni Duroc na Large White, ni hybrid. Huyu miezi 3 huyo. Ya, kwa tuko shambani tu tunaangalia maendeleo ya shamba. Tumekuja shambani kwa nataka tuoneshe na nyie muone kinachoendelea shambani. Na hii leo ni tarehe 10 mwezi wa 5 ndio tumekuja shambani. Ni director yenu Dennis. Ya, kwa tunachokifanya kwa hivyo tunachukua video kama hizo, wateja ameulizia, kwa tunachukua video tunamrushia, anakuwa anaiona hiyo video, akiridhika na huyo mnyama anamnunua. Ndio jinsi tunavyofanya. Kwa hii video kwa kweli tunaonesha tu maendeleo ya shamba na tumepata uzao sasa hivi shambani. So director, tuendelee, tuko na watazamaji wenzetu wanaangalia. So tunafanya bedding, hii inaitwa bedding, kama tunaweka majani kwa ajili ya kusaidia watoto wasipate baridi, wasipate baridi kipindi cha baridi, na sakafu ni ya baridi, kwa hiyo saa nyingine wanapata magonjwa yanasumbua ya pneumonia. Na kama hapo tunachukua video tunawaonesha wateja katika channel zetu za mitandao ya social media, Instagram, tunarushaga Facebook, tunarusha kwenye mitandao mingine, TikTok. Ya huyu director ndio cashier, huyu ndio mshika hela, ndio mtu wa mahela. Na hapa tumepata uzao. Hii ni hybrid ya Landrace na Large White na Duroc. Ya, kwa tumepata hiyo mama huyo amezalia watoto 15. Ya, kimoja tu ndio kimetokea bahati mbaya kimelaliwa usiku. Kwa hapo 15, na tunaweka hivi kama nilivyosema ni kwa ajili ya kusaidia wasipate pneumonia, homa. Yes. So, kama unavyoona ndio Mulap Farm, ndio jinsi tunavyofanya. Yes, watoto hao baba amepandwa na Pure Duroc kutoka German, ndio kampanda huyo mama, ndio watoto wake hao. Na hizo rangi rangi ni kutokana na kuonesha tabia ya dume ambalo limempanda mama. Ndio utaona kwa watoto, itaonekana kwa watoto. So director, unaweza kusema kitu? Unaweza kusema kitu kwa watu wetu wa YouTube. Waelezee tu kama unaona nini, umeangalia nini, unanyoa wako inspired. Hapo nyuma naona kuna mama ananyonyesha. Mradi unaonaje nguruwe so far?
So far so good. Yeah.
Iwe unaweza ukaambia nini kwa watu ambao wanataka kuanza kufuga labda? Ni kitambo sana, nadhani sasa hivi wengi ni wageni, hawajawahi kuonaga. Unaweza ukawaambia nini wadada wenzako, wamama, vijana?
Mi cha kuambia tu ni kuanza kujaribu, then utajionea.
Waanze na wajaribu.
Watajionea. Kama ni Kama ni
Wanaanzaje sasa? Kwa experience yako so far wewe kama director, mtu wa finance, labda unaweza ukaelezea kwenye upande wa finance experience yako. Tembea tembea huko tunaongea labda ili watu waone.
Kwa kuanza Labda waanze tu Waanze tu kwa mbegu ambazo sahihi.
Kama hawa watoto.
Mbegu ambazo hybrid kwa sababu wanapanda kwa haraka. Wachukue idadi ambayo wanaweza wakaimudu Kwa upande wa kifedha, then matokeo ataona jinsi wanavyoenda ndivyo watavyoongeza idadi. Hilo ndo naweza nikasema.
Akaanza na wawili, watatu, wanne.
Labda anaweza akaanza na wanne, sio mbaya, watano.
Kwa sababu gani? Wewe mtu kama finance unawazaje au kumshauri mtu kwenye kwanza watano, unamshauri kwa nini achukue watano? Ina faida au ina haraka kupata faida? Anaweza karudisha hela kwa haraka?
Sio kwa uharaka au kwa faida. Ni idadi ambayo unaweza ukaimanage kwa mtu yeyote, aidha ni anayeanza. Lakini hata kama unataka kuanza massively, yani kwa namba kubwa, lakini ni vizuri ukianza kwa idadi hiyo, kwa sababu unajifunza pia. Kwa hiyo kwa namba 5, kwa sababu wanaendelea kuzaa, utajifunza kwa hao hapo, then unavyoendelea then utaongeza. Kwa sababu kama unaanza afu unaichukua idadi 20, ina maana majike 20, ina maana kila mmoja akikuletea watoto 10.
Ndio.
Umeona eh? Inakuwa hapo kama watoto wangapi? Zaidi ya 200, si ndio?
Watoto 10 kwa majike watano, 10 mara 5 ni ngapi?
50.
50. Kwa watoto 50.
Watoto 50. Sasa jinsi unavyoendelea kukua kwa hao watoto utachagua hao watoto uwauze. Na wengine uwaselect waendelee kukuzalishia wengi. Hivyo ni idadi ambayo nzuri, watano. Kwa mimi naweza nikasema hivyo. Ya, ni hiyo tu, mimi kwa ushauri naweza nikasema hivyo.
Kwa unafikiri kwa watano anahitaji kuwa na kiasi gani ili aweze kuwa na watano?
Kwa watano kwa upande wa wanyama na chakula?
Yes, kwa in terms kama kuangalia
Kwa hybrid ambao ni cross, naweza nikasema kwa watano kwa kumaanisha kwamba utaanua let's say laki tano ambao ni wadogo wa miezi 3 kwa watoto.
Ndio.
Ili uwajue tabia zao hadi
Kwa watano, watano jumla ni 500,000 au ni mmoja laki tano?
Mmoja 500,000. Kwa hiyo kwa wawili inaweza ikawa, kwa watano inaweza ikawa 1.5, yani 2,500,000. Hiyo ni wanyama. Nazungumzia kwa wale wanyama wa miezi 3.
Wa hybrid.
Wa hybrid ile kama ni cross
Kwa alikuwa awe na 2.5.
2.5 kwa wanyama.
Na chakula.
Labda kwa chakula naweza nikasema kwa makadirio ya haraka labda awe na at least milioni 5
ya kuanza nao chakula.
Ya kuanza nao chakula.
Kwa hapo inamaanisha tayari ana majengo, ana
Ana majengo, kwa hiyo total amount itakuwa kama milioni 7.5. Na maana utanunua wanyama wa milioni 2.5, alafu utanunua na chakula cha milioni 5. Ambacho namaanisha ni pumba na hiyo ya kuchanganyia concentrate.
Huyu ni watazamaji, huyu ni pure Duroc, pure Duroc jike. Yani moja ya pure Duroc jike. Msogeze karibu muweze kumuona. Data unaweza kumsogea karibu ili uonekane na wewe hapo. Yeah, huyo ni pure Duroc. Pure Duroc hilo. So yeah, so guys ndio hivyo. Yeah, so huyu anaitwa Queen. Huyu jike anaitwa Queen. Jike yetu ya nguruwe Queen. Ni mama bora sana kwetu. Na anatuzalia watoto wengi sana. Katika mama ambaye anazaa watoto wengi ni huyu, na jina lake nimemuita Queen. Huyu ndio Queen wa shamba. Alizalia 15, sasa hivi wapo 14. Wengine wamelala, naona wameshiba, hataki kula. Kama daktari alivyosema, roughly kama milioni 5 ni kwa ajili ya chakula. Tuoneshe hapo wateja wafugaji wenzetu kwamba jinsi tunavyochanganya chakula. Kwa hiyo ndio store yetu. Bwana vijana Changanya chakula. Yes. Hivi ndivyo vyakula unatumia kuchanganya. Huwa unaotundika hapa ni mzani wa kupima. Tunapima kabisa hiki chakula tayari ambacho tumekichanganya. Kwa hapa wanapakia kwenye mifuko kuweza kuhifadhi kwa ajili ya kwenda kuwapa wanyama wetu. So twende tena tuwaoneshe wanyama wengine na kitu ambacho kinaendelea shambani na shambani pakoje sofa. Ya, kwa nataka tuwaoneshe watazamaji wetu wa Mulap Farm kinachoendelea shambani na mabadiliko yote ambayo yametokea. Na sisi tumekuja shambani leo, routine ambazo zinafanyika hivi. Director, unaweza ukaelezea watu kuhusiana na swala la usafi? Tunakanyaga hapa, maybe tuanzie hapa ili kuwasaidia watu.
Hapo ni kwa ajili usiingie na bakteria kutoka banda lingine kuleta bakteria kwenye hili banda. Lakini kama alivyouliza, usafi ni kitu cha muhimu. Nguruwe wao wanapenda usafi pia, sio kwamba ni wachafu. Lakini Yes, uchafu unatokana na
Nguruwe ni wasafi. Watu wanasemaga nguruwe ni wachafu.
Uchafu unatokana na watu wanaowasimamia. Ina maana ni banda halisafishi, wakishasafisha mara moja inatoka, lakini banda inatakiwa isafishwe mara tatu
kwa siku.
Kwa siku. Tena hao ni kwa maana hiyo nasema ni wakubwa, lakini kwa wale wanaokua ina maana wao wanakula sana na wanatoa sana. Kwa hiyo banda unaweza kusafisha mara 4 au mara 5, na maana kila baada ya masaa mawili.
Na wakifanya kusafisha banda labda mara mbili, tunaangalia labda kama issue ya maji, kama mtu maji hana mengi, itawezekana kweli banda litaweza kuwa safi?
Utaangalia sasa kama hao hapa wakubwa, unaweza ukasafisha mara mbili. Na maana ukija hapa unakuwa unazoa, kwa sababu hata wao wenyewe vinyesi vyao vinakuwa kwa mabonge mabonge, lakini vile Lakini kwa wale wa umri wanaokuwa, na maana wadogo, especially wa miezi 3 na kuendelea mpaka miezi 4 5, wale wana nanili sana.
safi.
Wanatoa sana nanili uchafu. Kwa hiyo hao ni wa kuwasafishia sana banda, kwa sababu ndo umri ambao inabidi uwatunze kwa makini, kwa sababu hiyo ndo faida. Wasipate magonjwa. Na wao pia ni rahisi kupata magonjwa.
Kama banda likiwa chafu.
Magonjwa kama hiyo ya minyoo, lakini pia Wanaharisha.
hiyo kuna wanaharisha harisha. Wanakufa pia.
Wanakufa pia, lakini unyevu unyevu pia inaweza ikawafanya wapate ile wanaita pneumonia. Kwa hiyo Ni rahisi kupata infection.
Ni rahisi kupata infection, eh?
Kwa hiyo usafi tu ni usimamizi wa banda. Jinsi mtakavyoweka routine ndivyo mtakavyosafisha.
Kwa hiyo kama management sasa, practice.
Ndio.
Okay. Na kweli kama mabanda ni masafi. Kwa kama mnavyoona jamani watazamaji, mabanda ni masafi. Kwa hiyo anachokisema director ndio hicho. Ah, hiyo ni mzuri eh?
Yeah, ana shine kala yake.
Eh, anang'aa kabisa.
Kama gold.
Kama gold eh?
Yeah, yani manyoya yake yanawaka. Manyoya kama hivyo ikiwa yanang'aa ina maana
hizo ni hybrid hizi za Duroc.
Manyoya yakiwa yanang'aa hivi ina maana hana nanili. Hana minyoo. Lakini manyoya yakisimama anakuwa na minyoo, si ndio?
Ndio. Safi safi. So watazamaji jamani, naomba tuishie hapa kwa leo. Kwa hizi ndio rutini zetu tunazozifanya shambani.
Hizi ndio routine zetu. Hizi ni hybrid za Duroc kama unavyoona. Na mabanda kama walivyosema ni masafi kama unavyoona. Na hapa tumekuja shambani tu kwa tumewa surprise shambani, si ndio?
Yep.
Hatukwambia kama tunakuja. Si ndio director?
Yeah, ndio.
Lakini bado
Yaani ana manyoya mazuri. Ona alivyolala.
Director wangu ameshindwa kuendelea na kipindi, anaanza kuenjoy wanyama sasa. Kwa jamani, yeah. Wampendeza eh?
Mm.
Yeah, kwa nikamwambia watu sisi Mulap tuna hybrid. Ndio hizo sasa. Hizo ndio hybrid za Duroc. Haya ni majike kama unavyoyaona. Kwa mtu anaweza akaona huyu akasema ni pure. Akatoa hela yake, toa milioni 1 yake hapo. Kumbe sio pure, ni hybrid. Kwa hiyo mje Mulap Farm jamani. Tutawaeleza kitu ni halisi, kitu cha ukweli na kiko practical. So kama ni mpya, please subscribe. Tell a friend to tell a friend. Director, naomba umalizie kipindi, watu waage.
Asanteni sana. Msisahau kusubscribe, like na kuacha comment. See you next time. Bye.
Bye bye.